Ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Leo tuko katika darsa yetu ya tatu katika mlango wa haki za mume juu ya mke. Insha Allah tumebakisha hadithi tatu, tumalize huo mlango tuingie katika mlango mwingine. Na leo tuanzia kwenye hadithi ya sita. Leo tuanzia kwenye hadithi ya sita ambayo inasema: wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, imepokewa kutoka kwa Sayyidatuna Ummu Salama radhiyallahu anha, amesema Ummu Salama, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, matat, aliyekufa, wa zawjuha, na mume wake, anha radhin, yuko radhi naye, dakhalatil janna, ataingia peponi. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, imepokewa na Imam Tirmidhi na pia amesema hadithi hii ni hasan. Huo ndio ufupi wa hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha hayo, ametufundisha ya kwamba mwanamke atakayekufa na mumewe yuko radhi, mwanamke aliyekufa mumewe yuradhi naye, basi ana nafasi kubwa mwanamke huyo ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu aingie peponi. Ana nafasi kubwa, uko uwezekano mkubwa kwamba Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Bali sio uko uwezekano mkubwa, ni umum, insha Allah Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi kwa sababu ya kule kuridhiwa na nani? Na mume wake. Na hii ndio wenyewe wanayoita mantuq, yani maneno yalivyotamkwa na Mtume ni haya, maneno yaliyoelezewa na Mtume ni haya. Kisha kuna na mafhum, kinachofahamika hapo ni kipi? Kinachofahamika pia ni kwamba ikiwa amekufa na mumewe hayuko radhi naye, hiyo pia yafahamika hapo. Mtume hakutaja hiyo, lakini hiyo ndiyo inayokuja katika mafahamu. Je, ikiwa mumewe hayuko radhi naye, mwanamke ameishi na mume mpaka akafa, mume hayuko radhi na yeye kabisa, basi hii ina maana hatokuwa na nafasi kama ya yule ya kuingia wapi? Kuingia peponi. Na wakati mwingine mwanamume huwa yuaishi na mwanamke, wanaishi pamoja kwenye ndoa, lakini anamvumilia, au labda mke amvumilia mume, lakini kulingana na hadithi tutaeleza upande mmoja. Labda mume anamvumilia mke sana, ila anajiuliza lini mimi huyu mke nitanasuka na yeye, tutaepukana, manake kumwacha staki. Sasa inapotokea kile kifo, huwa ni kama Mwenyezi Mungu amewatenganisha. Sawa sawa. Alionekaniwa bwana mmoja, yani mkewe alimuuliza bwana mmoja, mke alimwambia mume wake, mimi nikifa utaoa wewe? Mume akamwambia itabidi maisha yaendelee, hata mimi nikifa wewe utafanya nini? Utaolewa. Kwa hiyo itabidi maisha yaendelee tu. Yule mke akamwambia mume, mimi siwezi kukuzuia maisha yaendelee. Na hapo akimuuliza hivyo alikuwa ni mgonjwa mgonjwa yule mke, yuko wa akhiru dawana. Sawa. Akamwambia basi mimi nina ombi moja, nitakapokufa Usioe mke mwingine mpaka kaburi langu ile siku ambayo utalikuja ulione limekauka maji kavu kabisa. Umefahamu sio? Na ile siku tukizika tutamimina maji pale. Kwa hiyo yale maji kama yankauka baada ya nusu saa we kaoe, yankauka baada ya masaa matatu kaoe, lakini usioe mpaka maji yawe yamefanya nini? Yamekauka. Basi huwezi kuoa baada ya nusu saa, huwezi kuoa baada ya wiki wala mwezi, pengine utaketi kidogo kulingana una huzuni na yule mwenzako aliyekuwa na mbele za haki. Basi yule bwana kila akipita kaburini, kaburi kama vile kunyesha mvua, kaburi lintota kabisa. Mwaka basi ndio umepita hivyo, na kila akienda kaburi linjaa maji, mwaka na mwezi, mwaka na miezi miwili. Mimi nataka maisha yaendelee lakini maisha yafanye nini? Atakuoa, lakini kwanza atakamridhishe mkewe kule. Akaona hapana, hii si kawaida, itabidi nichunguze, kwani kuna nini? Basi siku hiyo kule kule makaburini akajificha ficha mahali, akasema leo nitashinda hapa hapa. Si akamwona ndugu yake yule mke wa jana ndoo za maji akimimina, amimina ndoo za maji pale kila siku usiku. Bwana akija siku ya pili kaburi bado lina maji, ikabidi amuite, haya alhabib, kaif, kunani? Amwambia dadangu alinipa huu wasia, aliniambia na kuomba kaburi langu kila siku ukija ukilimwagia maji, basi mimi natekeleza wasia, wala sijui ina maana gani. Bwana akasema subhanallah, akasema inna kaidakunna adhim. Yani mpaka mtu yuko kaburini lakini bado vioja vyake huko duniani vaendelea. Tumeelewana sio? Sasa ikiwa mke atakufa na mumewe yuko radhi naye, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataingia wapi? Peponi. Twende hadithi ya pili. Wa an Muadh ibn Jabal, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tu'dhi imra'atun, hamuudhi mwanamke, zaujaha, kumuudhi mumewe, fi dunya, katika dunia. Hakuna mwanamke anayemuudhi mume wake hapa duniani, illa qalat zawjuhu min alhuri alain, illa husema mkewe mwingine katika mahurul ain huko peponi. Hapa duniani mtu ana mke, mke yuamuudhi, basi ule wakati mke anapomuudhi ule mume, kuna mkewe mwingine katika mahurul ain huko peponi huwa anasema, wewe waudhiwa, yeye huko yuasema. Anasema nini? La tuudhihi, usimuudhi. La tuudhihi, usifanye nini? Usimuudhi kabisa. Qatalakillah, qatalakillah, manake Mwenyezi Mungu akutupe, Mwenyezi Mungu akuweke mbali naye, simuudhi huyo mume. Anayesema maneno hayo nani? Ambaye ni mke wa yule mume lakini wa janna, usimuudhi huyo. Anaendelea kusema yule hurul ain, fa innama, hakika sio jambo lingine, huwa huyo mume unayemuudhi, indaki, kwako wewe, dakhilun, ni mgeni, yushiku an yufariqaki ilaina, imekurubia bado kidogo tu atengane na wewe, afarikiane na wewe, aje kwetu. Wewe wamuudhi, jua huyo ni mgeni tu kwako, wenyewe ni sisi. Kwa hiyo bado kidogo tu utatengana naye aje kwetu huku, endelea kumuudhiudhi. Ule mke katika mahurul ain huwa anasema maneno hayo wakati ule mume akiudhiwa. Sasa hapa maneno haya kwanza kabisa, yani sote twamwomba Mwenyezi Mungu iwe yasemwa kwa niaba yetu, na yakisemwa kwa niaba yako, maana yake wewe unao nafasi katika janna, maana yake unao mahurul ain katika nini? Janna. Lakini si kila mmoja ambaye atasemwa kwa niaba yake, kwa sababu wako ambao kwamba hawatojaaliwa kuiona harufu ya pepo. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie katika waja wa peponi.
Tuomba Mwenyezi Mungu atujalie twende tukaneameke katika janna inshallah. Sasa unapoombewa dua hiyo kwamba huyo bado kidogo huyo aje kwetu, maana yake pepo unayo na wake pia kule unao. Lakini wako ambao dua hii haiwapati kwa sababu si watu wa kuingia wapi? Wa peponi. Na wenyewe wameshaichagua barabara, wameshaichagua, mimi nimeridhika na barabara hii, ingawa najua mwisho wake mbaya, lakini kihapa duniani mi naona inanipa mapato. Umefahamu? Kihapa duniani mi naona inaniendeleza kimaisha. Kihapa duniani mi naona inanifanya nionekane mtu wa juu. Kwa hiyo kule mwisho mwisho mi sina habari nako, kuwe kutakavyokuwa, mi ninajali hichi ninachokipata sasa. Kwa hiyo mtu amechagulia barabara mwenyewe, anapoudhiwa hauwezi kusema yuko hurul ain ambaye anaongea maneno hayo kwa niaba yake. Lakini wewe na mimi ambao tumeichagua barabara hii inaomridhisha Mwenyezi Mungu, twataraji Mwenyezi Mungu akatie peponi, na twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wenye nafasi huko na wenye wake huko inshallah. Sasa hadithi imeanza kwa neno la tu'dhi, asi hamuudhi. La tu'dhi mra'atun zawjaha, hamuudhi mke kumudhi nani? Mumewe. Swali hapa linakuja, ni kitu gani ambacho mke akikifanya ndiyo chahisabika mume ameudhika? Kwa sababu yako baadhi ya mambo mke anaweza kuyafanya na wala hayaudhi, lakini ule mume mwenyewe akachukulia yamemuudhi. Je, hayo pia yatakuwa yanafanya wale mahurul ain wamwambie kwamba huyo bado kidogo aje kwetu? Bila shaka si kila kitu. Kuna baadhi ya waume kwa mfano mabakhili, hawatoi mawe kabisa, na kwamba anacho anacho, lakini ni bakhili kweli kweli. Sasa pengine ni mke ataka kujua kuhusu matumizi yake, umefahamu sio? Anapoulizwa matumizi, yeye yafanya nini? Yuakasirika na yuona ameudhiwa. Hiyo pia kweli tutaitia? Hatuwezi kuitia kwa sababu mke aulizia haki yake. Walikuwa wameelewana kwamba siku fulani nikumbushe, nitakuangalia mapeni, labda ukamnunulie mtoto, labda ukajinunulie wewe, labda usaidie wazazi nyumbani, labda labda labda. Wameelewana. Wakati ile siku mke imefika, auliza, labda mume alikuwa amekorofishwa huko kazini wapi wapi, ikawa ile ni moja anaichukulia imemuudhi, yani yeye. Sawa sawa, tuitie? Hatuwezi kuitia. Bila shaka kukizungumziwa mke asimuudhi mume, na wakati anapomuudhi mahurul ain wanaongea kwa zungumziwa maudhi ambayo yahisabika kwamba haya ni maudhi. Sawa sawa, usitoke nitatoka, sitaki uende nitakwenda, ukizungumza na mimi usiinue sauti nitainua. Yale mambo yenyewe haswa yale ndio hayo ambayo mke lau atayafanya basi ajue kuna mahurul ain ambao huwa wanamkemea, wanamwambia ole wako wewe, huyo akiingia mikononi mwetu utamsahau, kwa sababu kwako ni kama mgeni, na karibuni atatengana na wewe aje kwetu sisi, yani atakufa aje huku. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Twende katika hadithi ya mwisho ya kumalizia mlango. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ya Usama ibn Zaid, wa an Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma taraktu, sikuacha, ba'di, baada yangu, fitnatan, fitna hiya, fitna hiyo, adarru ala rijal, ni yenye kuwadhuru zaidi wanaume, minan nisa, kuliko wanawake. Mtume asema sikuacha fitna ambayo hiyo itawadhuru sana wanaume kama fitna ya kina nani? Yani wale wanawake wenyewe, minan nisa.
Wale wanawake wenyewe ni fitna. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho mwanamume fi nafsi alwaqti kwake ni neema, lakini pia asipokuwa makini kwake itakuwa fitna, basi ni nani huyo? Ni mwanamke. Na hayo ni maneno ya Bwana Mtume ambao hadithi hapa ni muttafaqun alayhi, imepokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Kilma cha fitna hapo kina maana ya mtihani ama balaa, yani ma taraktu ba'di fitnatan, sikuacha baada yangu mtihani kwa wanaume kama wanawake, sikuacha baada yangu balaa kwa wanaume kama kina nani? Wanawake. Kwa hiyo kilma cha fitna kina maana ya imtihan ama kina maana ya balaa. Na ili ujue kwamba mwanamke yeye mwenyewe ni fitna, hiya adharu ala rijali minan nisa, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Hao ndo walioanza kuwataja kwanza, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, kisha ndio walbanina walqanatir almuqantara, lakini kwanza ni wanawake. Mwenyezi Mungu asema watu wamepambiwa, zuyina linnas, watu wamepambiwa. Wamepambiwa nini? Hubbu shahawat, ile kupenda matamanio Mungu ameipamba kwetu, ni kitu inatuvutia kupenda matamanio. Matamanio hayo ni yapi ambayo tuyapenda? Matamanio hayo ambayo yatuvutia ni yapi? La kwanza Mungu akaanza minan nisa, ndiyo kitu cha kwanza Mungu alichokiweka katika matamanio ambayo tumepambiwa, na ni katika mtihani mkubwa. Wakati katika hii aya kuntajwa vitu vikubwa vikubwa mbele, banina sawa sawa, minan nisai wal banina, kisha wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'ami wal harthi, wote wako wanyama, mashamba, madhahabu, mafedha, lakini hizo zimewekwa mbele. Kwanza alotangulizwa ni nani? Mwanamke. Sawa sawa. Na hata wewe muangalie mwanamume ambaye alioa akazaa akaacha akaoa tena, kisha huyo aliyemoa sasa amezaa naye, na wale watoto wa yule aliyemuacha yuko nao pamoja na mtoto mpya wa huyu mama ambaye uko naye sasa. Mwangalie huyo mtu mapenzi yake kwa yule mtoto ambaye mamake ndo yuko naye, na kwa yule mtoto ama wale watoto ambao mama yao ametengana naye. Ikiwa si mtu mwadilifu, basi utakuta kuna kama upendeleo fulani kwa huyu ambaye mamake ndio alioko naye. Katika utoto wote wanawe, wote ni damu yake, lakini huyu mmoja anakuwa kama ana katofauti fulani, anatofautishwa kisa tu mamake ndo nko naye. Sijui tunaelewana hapo. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna ule sahaba mmoja anayeitwa An-Nu'man ibn Bashir. An-Nu'man ibn Bashir alikuwa katika situation hiyo, ana watoto kisha ana mtoto ambaye yuko na mamake. Siku moja akawa ana zawadi akampa yule yuko na mamake, kisha akaenda naye kwa Mtume, akamwambia Mtume, nimekuja kukushuhudisha kwamba huyu mtoto wangu mimi nimempa zawadi. Mtume alimuuliza, unao watoto wengine ama ni huyu? Akamwambia ninao. Mtume akamuuliza, umewapa kama huyu? Akamwambia la. Mtume akamwambia, nenda kamshuhudishe mtu mwingine, kwa sababu mimi sishuhudii dhulma. Mtume akakizingatia kitendo hicho kwamba hiyo ni nini hiyo, akatafute mtu mwingine umshuhudishe, mimi dhulma siwezi shuhudia. Katika riwaya nyingine Mtume alimuuliza, je, baada ya kumuuliza unao watoto wengine? Naam. Umewapa kama huyu? La. Mtume alimuuliza, baada ya hapo wataka wakupende sawa sawa, wataka wakuheshimu sawa sawa, wakati wewe mwenyewe waonyesha ubaguzi, waonyesha upendeleo.
We mwenyewe waonyesha kwamba wabagua. Watakuwaje sawa sawa hawa wakati wewe umelemea kwa mmoja? Sasa hii inaonyesha kabisa kwamba ni kiasi gani mtu huvutiwa na mke mpaka aweza kuwa sahau wanawe wa mke mwingine, akamtanguliza mtoto huyu wa mke wa sasa, wakati huyu ni mtoto kama wale. Sawa sawa, huyu na wale hakuna tofauti, lakini kwa kuwa huyu mamake niko naye, akawa kama anatofautishwa kuliko wale ambao mama yao hayuko naye. Ndio maana Mwenyezi Mungu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia fitna ya wanawake ni fitna ambayo ni kubwa sana, na pamoja na kwamba ni fitna, hatuwezi kujitupa, kuikimbia, hatuwezi kujitenga na wao. Yani ni umwombe Mwenyezi Mungu na uwe makini katika kuchagua, uwe mtaratibu ili kusudi usiingie katika majaribu. Usitembee barabarani ukaokota, maanake kuna kuokota. Usitembee kwenye mitandao ukaokota. Kuwa makini, shirikisha watu, shauri, chagua, ili baadaye usijejutia kwa uamuzi ambao uliufanya wa kumuoa yule mke. Sawa sawa, sio? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akatuzindusha katika jambo kubwa sana ya kwamba hakuacha baada yake fitna ambayo itawadhuru zaidi wanaume kama kina nani hao wanawake. Kwa ajili ya mwanamke waweza ukaacha swala, kwa ajili ya mwanamke waweza ukenda ukatafuta haramu, na haya mambo watu wayafanya. Mtu yuaacha swala ya faradhi kisa na sababu mwanamke alikuwa ndani ya nyumba, ameingia kutoka kazini kuadhiniwa, mke amwambia pumzika kidogo, utaswali baadaye. Kwa sababu ya kwamba ataka kumridhisha, inambidi asiende masjid, abakie swala faradhi mpite. Basi tena ikiwa ni atailipa, kuna na kutoilipa. Sawa sawa, kuna kwenda kutafuta haram, ikawa mke amsukuma mume wake mpaka mume akaingia kwenye masala ya haram na mengineo. Kwa hiyo ni jambo zito, lakini ikiwa utachagua kwa umakini, inshallah hutopata mitihani. Ikiwa utatembea uokote, inshallah basi wewe utatembea na kuzungumza peke yako, utapelekwa mbio, utatokwa na nywele nyeupe, na ile hali bado una miaka 28, bado kijana mdogo 27, mvi zile, kwa sababu ya kupelekwa mbio. Kufikia hapa tumekamilisha mlango wetu tuliokuwa nao, mlango wa haki za mume juu ya mke. Leo tumechukua hadithi tatu. Ya kwanza imeeleza mke akifa mume yuko radhi ataingia peponi. Hiyo ina maana daraja ya mume ni kubwa. Ya pili imeeleza kwamba mke akimuudhi mume wake mahurul ain huwa wanamuonya, maana daraja ya mume ni kubwa. Na ya tatu tumeelezwa kwamba wanawake ni fitna ambayo mtu asipotahadhari inaweza ikawa kwake ni maangamivu. Insha Allah wiki inayofuatia tutakuwa tuingia katika mlango mpya. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.